Mtu anapigia mtu kelele, hiyo ni madharau kabisa, Mr. President. Hawa watu 2027 tumeshaona na macho, hawa watu waende nyumbani yote wafyekwe. Mr. President, mimi naweza sema namna hii, hata mimi ningekuwa huko ningepiga kelele kabisa. Ningepiga kelele kabisa.
Ungepiga huyu kelele.
Kwa nini nasema hivyo? Kelele anafaa kupigwa, hafai kuachwa. Mr. President,
Kelele anafaa chapwe.
sasa sisi tunatumia Kenya venye inaendelea. Unajua wakiongea namna hiyo ndio kila kiwanja iko na inaitwaje, mjinga yake.
Kila kiwanja kuna mjinga wake.
Kila kiwanja iko na mjinga yake.
Kila soko iko na mjinga.
Sasa hata huko Milima Kenya, hao ni wajinga ya Gachagua. Kitu kama hiyo. Sasa Mr. President, usikuwe na wasiwasi. Mada ya pili. Mr. wa Kenya, lazima tuchangamuke kidogo. Lazima tuchangamuke kidogo. Niliona waliita majenzi kwa mkutano, ati wanasema sijui wa majenzi wakipewa watawezana. Mimi naweza sema mimi kama jenzi, mimi ni jenzi, Tukipewa tutaweza. Tukipewa hiyo kiti tutaweza. Tutaweza. 2027 Ruto kula yako, alafu hiyo inafuata na sisi pia tuwachiwe tukule yetu. Na upewe watu wa Kenya venye inatakikana. Na wavulana ambao wako hapa, nimetumwa na watu wa radio, kama wewe ni mwanaume na umekuja hapa Nairobi, umewacha bibi yako anateseka nyumbani, tumetegua serikali ambayo itaanza kufuata mtu. Kama una bibi yako hapa, umewacha bibi nyumbani, unaenda unachukuliwa, unawekwa kwa Land Cruiser, unapelekwa nyumbani.
Ama agongewe.
Hiyo iko.
Ama agongewe.
Hii iko kwa huku niachie nani?
Tutakunyima hii floor.
Sasa
Tutakunyima hii floor.
Ama agongewe.
Wewe umetuma speaker.
ona ya huku.
Huyu jamaa anatutusi hapa.
Sasa wewe jamaa, inawezekana? Inawezekana. Asanteni sana bwana Spika.
Wacha tuende.